Ni shamra shamra ya mechi mbalimbali zinazoendelea katika michuano ya SHIMMUTA mwaka 2022 kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali jijini Tanga, ambapo mabingwa watetezi wa mpira wa miguu Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wakusanya ushuru imeahidi kulitetea kombe hilo kwa kuanza vyema michuano hiyo, ambapo wameanza kwa sare ya goli 1-1 dhidi ya KSMC na mechi ya pili kufanya vyema kwa kuifunga PSSF kwa jumla ya goli 2-1, huku mashabiki wa wakusanya ushuru hao wakiwa hawapo nyuma kuipa hamasa timu yao. Tanga Television iliweza kuongea na makocha na manahodha wa pande zote mbili baada ya mechi hiyo kutamatika.
Mchezo wetu umeisha salama na ndugu zetu wa PSSF na TRA tumeshinda kwa goli 2-1. Kama nilivyoahidi jana kwamba tulipata matokeo ya sare na leo tutarekebisha makosa na kupata matokeo. Kwa hiyo tumefanikiwa kupata point 3 muhimu. Tunaangalia mchezo unaokuja ambao tunaenda kucheza na Mzumbe. Kesho tunategemea kupata tena ushindi mwingine na utakuwa mshindi mnono tu kama ambavyo watu wametuzoea.
Tuna uhakika mechi inayokuja tunaenda kushinda ushindi wa kishindo, kwa sababu jinsi kwa mazoezi tulionayo na timu zingine endurance hawezi kuwa nazo za kucheza mechi back to back, lakini kwa ubora wa timu yetu naona tunaweza kucheza back to back. Kwa hiyo mechi zinazokuja tutawaonyesha tofauti kati ya timu yenye mazoezi na ambayo haina mazoezi, ijapokuwa wanakuja kwa kukamia sana, kwa sababu sisi ndio mabingwa watetezi. Kwa hiyo kila mtu anataka ajione mwamba mbele ya bingwa watetezi, japo wanaendelea kupokea kichapo hivyo hivyo.
Tumewaona wapinzani wetu tuliocheza nao wamejipanga, na sisi tulikuwa tumejipanga, maandalizi yalikuwa mazuri. Kwa sasa tunaenda kujiandaa kwa ajili ya mchezo wetu wa tatu ambao ni wa kesho. Set pieces ndio ambazo zinatusumbua sisi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nitaenda kukirekebisha.
Kikubwa ni kupambana. Tumeona wenzetu wamejiandaa vizuri, ila kikubwa zaidi ni kupambana, hamna shortcut ya haya mashindano.
Pasco Mtika, Tanga TV Online.